Mmea wa ndulele una faida nyingi sana. Leo tutazungumzia magonjwa 10 yanayotibiwa kutokana na mmea huu hapa wa mndulele ambao unapatikana maeneo mbalimbali vijijini hapa nchini Tanzania. Na gonjwa la kwanza ni sikio. Kama unasumbuliwa na maumivu makali ya sikio, sikio linauma bila kusikia dawa ya hospitalini, basi chukua mbegu ya ndulele, minyia katika sikio ambalo linauma kutwa mara moja, huweza kutibu kabisa tatizo hili hapa la sikio. Na gonjwa namba 2 linalotibiwa na mndulele ni tumbo. Kama una maumivu makali ya tumbo au tumbo chini ya kitovu, unatakiwa kuchemsha mizizi ya mmea huu wa mndulele, kisha unakunywa maji yake kutwa mara mbili, I mean asubuhi na jioni, utapona kabisa tatizo la tumbo. Na tatizo la tatu ni kichomi. Kichomi ni ugonjwa ambao unasababisha maumivu ya sehemu fulani ya mwili na maumivu hayo huwa yanauma sana. Mara nyingi huwa inakuwa ni ugonjwa fulani linaitwa kichomi, au wakati fulani kinatokana na kurogwa. Kama unakuwa umerogwa, basi hili tatizo la kichomi litakupata mara kwa mara. Sasa dawa yake ni ndulele. Kama umerogwa, unatakiwa kuchukua tunda la hili la ndulele, kisha unapakaa sehemu yenye kichomi na hii itasaidia kuondoa uchawi wote na kufanya upone tatizo la ndulele. Lakini pia matunda haya ya ndulele hutibu tatizo la chuma ulete au wizi wa fedha kwa njia ya uchawi. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua matunda haya ya ndulele, kisha unaweka kwenye draw yako ya pesa kwa wewe mfanyabiashara. Hapo akija mchawi kwa lengo la kuiba pesa zako kwa njia za kishirikina, hawezi akafanikiwa, na huwa wanafahamika, utakuta anajieleza kabisa, huyu nilikuja kuiba. So inakuwa umemkamata kwa design kama hiyo hapo. Na gonjwa namba 5 ni mvuto wa biashara. So ili kuongeza mvuto wa kibiashara lakini pia mvuto wa kimapenzi, unatakiwa kuchukua mizizi kisha unasaga, unapata ule unga wake, halafu unakuwa unapakaa mikononi. So moja kwa moja watu, kama ni biashara, biashara yako ita grow, itakuwa kubwa. Lakini pia hata kimapenzi, mwanamke akikuona umepakaa unga huo atakupenda. Na tatizo namba 6 ni tatizo la kurogwa, uchawi. Kama kwenu wachawi wanakuja wanawaroga sana, unatakiwa kuchukua mbegu, matunda ya ndulele unaweka kwenye kona ya nyumba. Au kama ni katika biashara watu wana kupa sana, wanaiba hela zako, unatakiwa unachukua tunda la ndulele unaweka katika draw ya pesa ya zako. So watu hawezi wakaiba pesa zako kwa njia ya uchawi. Na tatizo namba 7 ni ngiri. Wengi wanasumbuliwa na ngiri. Sasa kama una tatizo hili la ngiri, unatakiwa kuchemsha mizizi ya mndulele kisha unakunywa maji yake ndani ya siku 4, I mean kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, siku 4 ngiri itaisha. Lakini tatizo namba 8 pia ni mafua sugu. Kwa wale wenye mafua ambayo hayana dawa au hospitali wameenda lakini dawa hamna, unachotakiwa kufanya, chukua mizizi ya mndulele kisha kunywa maji yake asubuhi na jioni, siku 3 tu, kifua au mafua sugu yatapona. Na tatizo namba 9 ni chango. Kama una chango, tumia mizizi ya mndulele, chemsha kisha kunywa maji yake, ndani ya siku 2 tu utakuwa umepona tatizo la chango. Na tatizo nambari 10 linalotibiwa na mndulele ni gono. Kwa wale wenye gono, gono ni ugonjwa mbaya, ni ugonjwa unaoambukizwa kwa njia ya zinaa, na ugonjwa huu ukikupata utaanza kutoa harufu mbaya sehemu za siri pia na kutoa usaha sehemu za siri. Lakini pia ugonjwa huu ukizidi sana huwa unapelekea tatizo la ugumba au uwezo wa kutokuzaa aidha kwa mwanamke na hata pia kwa mwanaume. So kama unasumbuliwa na tatizo hili hapa, chukua mizizi ya mndulele, chemsha, kunywa maji yake siku 3 tu, utapona tatizo la gono. So mndulele una faida 10 kama tulivyoziorodhesha. Unachotakiwa kufanya kama una matatizo hayo hapo ni kutumia mndulele kisha utapona. Na pia unaweza ukashare video hii na watu wengine wajue faida 10 zinazotokana na mndulele kama nilivyoziainisha. Asanteni wote.